Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Riziki Pembe Juma amewataka viongozi wa taasisi wanaohusika na wizara yake waweze kuandaa mipango kazi ili aweze kuona ni kwa namna gani watakavyoweza kufikia malengo na azma waliojiwekea. Hayo ameeleza wakati alipokabidhiwa Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo huko Migombani, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja.
Mimi waziri wenu nilikuja hapa, nimekuja hapa kushirikiana nanyi ili kuona wizara yetu hii inaendelea kusonga mbele. Na wakati ninakuja huko nikwambieni, tunapigwa simu kutoka Ikulu naulizwa miongoni mwa vipaumbele ambavyo Mheshimiwa Rais amevizungumza katika mwaka wake mmoja ambao unaanza, ndio ushaanza kwa siku alikula kiapo, moja wapo ni swala zima la michezo, ikiwemo kuhakikisha kwamba kile kiwanja ambacho Mheshimiwa Rais amekitembelea cha AFCON kinakamilika kwa muda ambao umepangwa, lakini na vile vingine kwenye wilaya na mikoa na kwingine, nyinyi ndio mnajua zaidi ya hayo, najua ndio mtanikabidhi, nitapata kuyaona yote. Je, vipi? Naambia 100%. Yaani nimejibu with confidence. Na nikawa ninasema confidence hii ambayo ninaijibu kwa sababu ninakuja huku kukabidhiwa wizara yangu, lakini si kukabidhiwa tu, nitakutana na watendaji wenzangu ambao kwa pamoja sasa this confidence ambayo nimeizungumza, maana yake sisi tutaweza kuifikia kwa pamoja. Kwa hiyo nikuombeni sana vipaumbele ambavyo sisi wizara yetu tunapaswa kuvisimamia, niombe sana kuvisimamia, na nikuombeni tena kila mmoja kwenye taasisi yake atuandalie mpango kazi wake ambao ameupanga, yale ambayo tutaweza kuyafikia, kama nimepanga kufanya 1, 2, 3, na naomba hii iwe ile ya kota, maana kukwambia mwezi unaweza kuniambia maana kwa mwezi hapa nilikuwa nilipanga vitatu, kimoja kiko hapa na isiwe tena vikao vingi. Naomba kuona mpango kazi wako ambao umeupanga, umejipangia kufanya nini na vipi tutafikia katika hayo, na kama kuna changamoto hizo tutakwenda kuzitatua vipi ili kuona tunakwenda mbio kufikia yale malengo ambayo tunapaswa. Na katibu mkuu, hili naomba nimuombe, wakati wa kuapisha juzi Mheshimiwa Rais pale alitupa maelekezo, nadhani kama hapo 13 nadhani nilikuwa na note down, lakini bahati njema nao ulikuwepo pale physical na nyinyi wengine mlikuwepo direct ama indirect, sababu vyombo vya habari vyote vilikuwepo, ni vyombo na ZBC ambayo ni ya kwetu. Nikuombe yale maelekezo ya Mheshimiwa Rais ametupatia yaandike vizuri, tuyatoe dokezo rasmi ili kila mtendaji wa wizara hii aweze kupewa, yani yawe yanamuongoza zaidi. Kila unafanya kazi yako unatizama pale, hapa bado. Yani sisi wenyewe hilo nakuomba sana lisimamie na tuone basi kila mmoja wetu anapata, kwa sababu tuko tayari, tuko pamoja kwenye kazi na kila mmoja insha Allah kwenye taasisi yake tutakutana na watendaji wake wote, lakini pia nitafanya mkutano na wafanyakazi, maana sijui huko taratibu, sijui kukoje, manake kama mkutano wenu unakuwa pamoja wafanyakazi wote au kila taasisi tunakutana, lakini ningetamani siku moja pia kukutana na wafanyakazi wote kwa pamoja. Hii maana yake aliyeko habari, aliyeko sanaa, aliyeko utamaduni, aliyepo wizarani hapa, si ndio? Mkikutana ile kuna kitu saa nyingine unasema huyu tuko pamoja. Yaani hicho kitu yani. Kwa hiyo baada ya kukutana kwenye zile taasisi zetu, basi nitaomba pia kukutana na wafanyakazi wote. Bahati njema, kumi si tunazo jamani. Shida iko wapi? Kumi za serikali zipo na wizara nyinyi si kumbi mnazo. Kwa sasa iko wapi? Tutakutana, tutazungumza na wafanyakazi wote, kwa sababu kwa wote wafanyakazi huwezi jua, inawezekana kuna mmoja akazungumza changamoto ambayo inasababishwa na mfanyakazi mwenziwe na si uongozi. Kwa hiyo pale tukapata kusikia, kwa hilo nalo miongoni mwa mikutano yetu ambayo tutafanya, basi nalo hilo nitaomba kwamba tulipate. Lakini kila mmoja wenu mnaomba kwenye taasisi yake, tutakutana, mtanieleza vizuri, mtanielimisha vizuri. Bahati njema mwana michezo na mimi mwana michezo mpya nimeingia. Kwa hiyo na mimi nitakuwa na namba yangu ya jezi ili tushirikiane, tuingie kwenye uwanja, tucheze, tufikie malengo ambayo tunapaswa.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.